Shukuru kwanza Mungu kukutanisha na nabii mkubwa GeorDavie, nabii mkubwa wa mataifa. Tunakusi baba, tunateseka, tuko naona kwenye mitandaoni mambo yenye uko nafanya Tanzania ni hatari baba. Tunakusi na sisi Wakongomani tulikimbia toka Rutshuru, tunakimbilia mji wa Goma, tuko mkambi ya Kanyaruchinya. Nisha na nabii mkubwa
Huyu ni mmojawapo ya wanawake kutoka moja ya kambi ya wakimbizi huko Kongo. Wamekuwa wakimbizi katika nchi yao. Anasema anayeweza kuirudisha amani ni Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie, balozi wa amani.
tuko na lala pale kwa kuzaraulika, tuko nateseka mwikambi ya Kanyaruchinya. Ona watoto gisi wako, mavazi hakuna, magonjwa ya kolera inatatuua. Tulitupa makao zetu, nyumba zetu, tuko naanza pata mainformation ke biko nazilunguza. Baba, tunakusi, tuko baba yetu, tunajua tutatutetea fasi kwa huko.
Tanzania tumepata bahati ya kuwa na Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie, balozi wa amani, ambaye matendo yake yamekuwa akiunganisha watu wote na kuwa kitu kimoja.
Nimeishi kuwa nabii, mleta amani kwa watu.
Amekuwa ni nabii wa kipekee kwa kumjali kila mtu. Hakika ni nabii mkuu na ni baba wa mataifa yote. Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie, balozi wa amani, amekuwa akisaidia watu wengi sana bila kujali ni muumini au sio muumini wa NgurumoYaUpako. Lengo lake ni kila mmoja kujikwamua kimaisha.
Umeomba 400,000 kwa ajili ya biashara ya kuuza matunda
Ndio baba, nilikwambia mimi sitaki kuwa kijana wa mtaani.
na kusupport shilingi 500,000.
Asante baba.
Ufanye kazi kwa bidii. Nataka kuona unajikwamua kiuchumi na unapandisha thamani ya maisha yako. Case closed.
Kulingana na dunia kuwa kijiji, teknolojia kukua zaidi, kila kinachofanywa sehemu moja kinasambaa sana na kufikia watu wengi zaidi. Hii imepelekea wakimbizi kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao wamemfahamu Nabii Mkuu kupitia mitandao ya kijamii, wamemuomba Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie kuwapa msaada wakimbizi hao, kuwapa chakula, mavazi, malazi na kuwatamkia matamko ya amani kwa ajili ya nchi yao, huku wakiamini Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie ni baba wa watu wote.
Na ingine yenye tunakusi, tunajua gisi ukisema neno tu moya kwa ajili ya Kongo yetu tutapata solution, tutarudia kwenye makao zetu. Baba, tunakusi kwenye uko saa hii baba, machozi yetu ifike, Mungu aipokee. Tuko na imani gisi utakia tusaidia Mkongo. Tuko na lala pale kwa kuzaraulika, tuko na teseka nafasi kwa tuko na lala ni mambo ya hatari. Ona watoto wao tuko na nyamba shwa kukosa kwa kujituma. Baba, tuko na zaraulika sana, tunakusi baba kututetea huko tu baba wa Tanzania, tunajua uko na bimu kubwa GeorDavie. Tuko nateseka mwikambi ya Kanyaruchinya. Ona watoto gisi wako, mavazi hakuna, magonjwa ya kolera inatatuua. Tulitupa makao zetu, nyumba zetu, tuko naanza pata mainformation ke biko nazilunguza. Baba, tunakusi, tuko baba yetu, tunajua tutatutetea fasi kwa huko. Huko tunajua Tanzania na sisi Wakongomani tuko na imani gisi utatusaidia kwenye tuko ombi yetu yenye tuko na kusi, tunajua gisi utatusaidia kwenye uko baba. Tunateseka sana na watoto gisi wako baba, tusaidie, tunateseka sana. Tuna gisi kwa baba wa Tanzania, mihako tu baba wa Tanzania, kwa baba wasie wote tuko na ile imani gisi utatusaidia.
Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie, balozi wa amani, hakika ni balozi wa amani, kwani tumeshuhudia akirudisha tabasamu na amani kwenye maisha ya watu wengi sana, na ndo maana kila nchi inatamani arudishe amani nchini mwake. Niliye kusimulia makala hii, jina langu ni Mariam Paul.